Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, kwenye usiku wa Ramadhan Cup hapa JKM jijini Dar es Salaam Kariakoo, niko na brother Tunda Man, alikuja kuja kumsupport swaiba wake Alikiba. Brother, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Kama kaa inakuaje?
Fresh, nakwaje?
Fresh. Sema pole sana.
Asante, shapoa.
Okay.
Yeah.
Hii imekuwaje kwako kuona kwamba mchezo wa leo ambao ni mchezo wa kwanza kabisa wa Crown FC umeisha kwa mabao 2-1?
Timu Kiba imepoteza mechi lakini wana nafasi ya kujipanga kwa sababu mechi ziko, nafikiri mechi ziko 4, si ndio? Yeah, mechi ziko 4, kuna kundi kuna timu 5, kwa wana nafasi ya kujipanga. Washajua wamekosea wapi, watafanya vizuri.
Okay.
Japokuwa mimi nimekuja kuangalia swaiba zangu, lakini mimi na chama langu bwana.
Chama lako ni ipi?
Chama langu mimi ni K4S.
K4S FC. Okay, watu wengi wamekuwa wakikuzoea ukichezea timu za Alikiba katika michuano mbalimbali. Why imekuwa tena K4S kwa?
Alikiba mimi ni mshabiki. Kwa sababu nimeumia goti, hata Alikiba nilimwambia ningecheza, nimeumia goti siwezi kucheza. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Alikiba ni mtu ambaye hata mazoezi tunafanya wote na Alikiba, mimi na Alikiba nifanya. K4S ni timu ambayo mimi naishangilia tu. Yaani naipendaga tu timu ya K4S. Inavyocheza the way ina, yaani napendaga tu K4S. Kesho inacheza, nitakuja kuangalia. Ni timu ambayo wanaizimiaga tu.
Okay.
Yeah.
Swaiba wako bwana amefungua radio na TV, lakini vile vile amekuja na Crown FC. Hii kwako imekuwaje?
Kitu kikubwa sana na afadhali sasa hivi tumepata pa kupumulia. Kwenye Crown Festival sisi tutakuwepo. Maana kuna festival zilikuwa zinatubagua.
Eti kuna festivals zilikuwa zinawabagua.
Yaani kuna festival unajua mimi sipigiwi simu, lakini kwenye Crown najua kwa asilimia nyingi tutakuwepo. Hata kama hujapangwa, najua mimi naenda nachukua hela. Yaani utaki usitaki nitakuwepo. Yes.
Lakini kwenye zile ambazo mlikuwa mpangwi, kuna wengine ambao walikuwa wanalalamika kwamba wanapangwa lakini wanachukua 500,000, wengine 300,000, wengine tumewaona wakikataa hadi kwenda kwenye shows. Vipi Crown, utakuwa tayari kuwepo Tunda lakini ukapewa 500,000, utapanda jukwaa?
Hizi biashara huru. Biashara huru ni kwamba kwenye biashara, kwenye kuongea mnaongea wenyewe wawili. Mimi sidhani kwamba hata Ali akiongea na mimi biashara ya muziki anajua kabisa, kwa sababu mimi kuna show zangu Alikiba alikuwa anakuja kwenye show zangu na anajua kiasi ambacho mimi napewa au yeye anapata. Kwa hiyo kiasi kikubwa ni kwamba na katika hizi festival hata hela watoe wao. Sometimes tu kuna wasanii wana roho mbaya tu, sababu wadhamini wapo kibao kwenye mashow, wanatoa hela nyingi tu, ila kuna wasanii wana roho mbaya hawataki tu kumpa kwa kila mtu hela. Yes, kwa hiyo mimi sifikiri, na nafikiri Alikiba ni mtu ambaye yuko perfect na anajua muziki thamani yake. Najua wasanii ambao watakuwa katika festival ya Crown watakuwa na asilimia kubwa sana ya kulipwa vizuri, sababu Alikiba huwa hana maneno mengi.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Watu wengi waliamini kwamba Tunda ataonekana kwenye usiku wa uzinduzi wa Crown Media, lakini cha ajabu hukuonekana. Nini kiliendelea? Hukupewa mwaliko au vipi Tunda?
No, sikuwepo, nilikuwa Tanga kwenye harusi na rafiki yangu bwana oa, na nilimwahidi nitaenda, na alifanya maandalizi makubwa mimi kuwepo, lakini nikasema sio mbaya kwa sababu rafiki yangu anaoa, anazindua redio, nitakuja kuangalia, nitaangalia tu kwenye TV na kwenye social media. Kwa lakini kikubwa kwamba nimembless tu mwanangu, kitu anachokifanya ni kikubwa, kiendelea nacho ni kizuri na kinakupa heshima pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Usiku wa uzinduzi wa Crown Media, Alikiba alizungumza vitu vingi sana.
Baba vipi?
Alitoa historia ya maisha yake. Wewe ni legend. Tunda Man wa Neira ni yule wa miaka ile, anaujua mziki wa Bongo Flava from the scratch. Kuna issue moja ambayo Alikiba alizungumzia ya kwamba kuna msanii mwenzie ambaye amewahi kutoka hapa Bongo akaenda Chakatuchaka huko, akaenda kufanya show kupitia jina lake, alafu Alikiba alivyoenda akaambiwa mbona wewe ushapita hapa kitambo, tumeambiwa umekuja umepiga show umebeba mpunga umesepa, akamtaja kuwa ni Timbulo. Liweke sawa ili kwa upande wako. Je, Tunda, hii issue ishawahi kukutokea pia hata wewe?
Hiyo zamani ilikuwa changamoto kubwa kwenye video. Zamani nyimbo nyingi zinatoka hazina video. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kijijini akajifanya yeye ni fulani na akakubalika, kwa sababu tulikuwa hatuna teknolojia ya video kwa muda yani kwa kipindi kile. Kweli mimi mwenyewe kuna kipindi nilienda kwenye Nipe Report mpaka nilienda nimeenda kuwaletea ile nguo yangu niliyovaa kwenye video. Ndio akasema hapo sawa. Mbona kuna unaonekana mrefu mfupi, yani hizo zipo. Kwa hiyo changamoto tulikutana nazo sana, At the end nafikiri ziliisha, lakini kwa hiyo alichongea Alikiba ni kama ni kweli, kwa sababu video zilikuwa hakuna kipindi kile. Kwa hiyo kwa kutoa audio akafanya vizuri, mtu akapanda nayo kwa yuko Kisemvule huko anaua na ngoma yako, kwa sababu mtu hajui nani kaimba, asikia sauti tu, basi utalibiwa sana.
Okay. Okay. Tunda, mi kwa story ambazo nasikiaga kwa watu wako wa karibu wanasema Tunda mnaweza mkuona mkimya, lakini hapa ipo mfukoni ipo, sio kwamba eti amekaa kinyonge sana. Tunda ni watu ambao walijiwekeza, kwa usimuone vile kuna kibunda yuko nacho. Hujafikiria labda Tunda kuja pia na labda record label ili kwa support wadogo zako, kwa sababu naamini kuna wengi ambao wanahisi kupitia wewe wanaweza kutoboa.
Ngoja niliweke sawa hilo swala. Niliongea na bosi wangu. Sasa hivi mimi sina meneja. Mimi sasa hivi nina boss.
Sawa.
So huyo bosi sio ashiriki muziki wangu, anashiriki, anamsaidia ndugu yake.
Sawa.
Niongea na Mo Dewji, na nifungue band.
Okay.
Yeah, kwa ni yeah, tajiri.
Mo Dewji tajiri wa Simba.
Hii ndugu yangu. So kwa hiyo niongea naye kwamba nilikuwa na plan ya kufungua band na akasema yuko nje, akirudi ataweka sawa hilo swala. Kwa hata nifungue band. Kwa kwenye band nitahitaji watu wanne, waimbaji wanne.
Sawa sawa.
Na nataka band like ya moto. Like ya moto na ngoma za band, afu na ngoma za Tunda Man kama Tunda Man.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri ikiwa rasmi, vifaa vikishakamilika nitafanya uzinduzi na nitafanya kitu kikubwa sana. Na nataka kufanya project yangu kubwa kwenye kuzindua band na project zingine, lakini ndani ya mwaka huu na waahidi mashabiki zangu nitafungua band ambayo nitakuwa na wasanii na record label ambayo wasanii watakuwepo humo.
Sawa.
Nitafungulia sehemu yao ya kurecord, sehemu yao ya mazoezi, sehemu yao ya kuishi, watakuwa wanaishi tu vizuri.
Okay. Tunda, kuna video yenu moja ambayo waga miaka na miaka huwa ina trend kila wakati, ikianza kupostiwa leo kwenye social media unaweza ukadhani imeshuti jana. Ni video moja hivi unaonekana nice, wewe pia ulikuwepo, wewe Mwana FA, AY, Alikiba, mpo wengi pale, akina Chidi Benz.
Wengi wengi, yes.
Kipindi kile mnaonekana love ilikuwa kubwa sana kwenye Bongo Flava. Haya mambo ya beef nini nini kiki vilikuwa havipo. But nowadays hayo mambo yamekuwepo sana. Ila kwa siku hizi mbili tumemwona Harmonize, mmoja kati ya msanii ambaye umefanya naye ngoma ya kihistoria kwenye Bongo Flava, ameenda kuonana na bosi wake wa zamani, kaka yake ambaye amemtoa kimziki, wamesalimiana licha kwamba kuna stories za kwamba ana beef kubwa sana, lakini wamesalimiana. Tumemwona pia mkurugenzi wa Crown Media Alikiba amemposti Harmonize juzi juzi kwenye birthday yake, amemuishi happy birthday. Kwa upande wako hii kitu unaionaje?
Ili mashabiki wapate muziki mzuri, lazima amani iwepo. Maana kuna watu wanapush ngoma zao kupitia beef. Kwa hiyo mimi sidhani kama, yani sifikiri kama tuendelee kuwa na mabeef. Nampongeza sana mama. Mama yetu anajua jinsi ya kucheza na sisi watoto wake. Ameitisha futari, ameita watu wote. Mwaliko niliupata lakini sikuwepo da.
Sawa.
Lakini nashukuru kwamba nimemuona, lakini pia nimeona kitu kikubwa kwa sababu rais asingeita iftar pale watu wasingekutana. Kwa ni kitu kikubwa. Lakini mimi napenda amani. Kama kwenye video yangu ya Instagram umeona Alikiba na Diamond wako pamoja. Lakini point kubwa ili mashabiki wapate muziki mzuri kama zamani, kwa sababu zamani sisi kwa tuna mabeef, wasanii au mashabiki wapata muziki mzuri. Lakini this time mtu anatumia beef yake kupata, yani kupata viewers, kupata kiki, kupata nini, nyimbo kuwa kubwa.
Pata kile, okay.
Mtu mwingine anapenda nyimbo huyu kwa sababu huyu adui yake. Unajua kwa mtu mwingine anasupport nyimbo fulani kwa sababu ampendi fulani.
Okay.
Yani hizo zipo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba watu wote kuwa na amani, mtu anachoose kwa sababu ipe muziki mzuri na mtu ataumiza kichwa kufanya kitu kizuri, sababu anafanya ngoma bila beef, bila chochote. Kwa point kubwa ni kwamba amani ipatikane ili watu wasikilize ngoma nzuri.
Okay. Okay, kwa kumalizia, kuna namna Mtumbadi hivi naitwa Mtumbadi tena, kuna namna Badman bado inaendelea kukunufaisha mpaka sasa hivi?
Yeah, Badman. Yeah, Badman leo juzi nimechukua Boomplay imeleta tuzo imefika mpaka milioni 11 ni viewers, kwa maana listen ni kitu kikubwa sana.
Listener.
Kwa hiyo point kubwa, na baada ya Ramadhani naachia ngoma yangu nyingine na Harmonize, niko juu na bonge moja la ngoma. Kwa point kubwa bado na niko sana na Harmonize. Harmonize ni msanii, nimegundua ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo hahitaji kuwa na beef na mtu yoyote ili muziki wake ufike mbali. Anahitaji tu mwenyewe afanye tu muziki wake kwa amani na afika mbali. Ni muziki ambaye amekamilika.
Mpe neno moja la faraja Alikiba baada ya kupoteza mechi ya kwanza ya leo.
Paul Alikiba, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na suluhu. Leo mpoteza, jipange tena. Next match unaweza kushinda.
Asante sana.
Nashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.